Mikakati ambayo imewekwa na serikali kuhakikisha kwamba katika kipindi cha Rais William Ruto cha miaka ambayo yupo madarakani mambo yatakuwa tofauti. Lakini itakuwaje wananchi, they are not feeling the effects of the growth of economy?
Unajua hapa tukiwa hapa tunasema mgala ufanye nini?
Muue haki mpe.
Haki mpe. Sijui mgala alitokea wapi. Sasa hapa leo tunachambua, tunasema ukweli na pia tunasema pali ni imefanywa vizuri, hiyo tutakubaliana nayo, na kuna pale pengine haijafanywa vizuri, ukaangalia hapo kuna shida.
Ukiangalia unaona shida.
Sana sana nikianza kama SHA, serikali inajaribu hii mambo ya SHA, lakini unakuta bado iko na tatizo kidogo, wananchi bado haijafikia sana. Lakini ukienda kwa mahospitali zingine, ukilipa wewe mwenyewe, ukilipia SHA, ukienda hospitali utatibiwa. Lakini kuna wengine hawaja register. Sasa hata wakienda kwa hospitali na hawaja register hawezi tibiwa. Sasa kuna changamoto, na kuna pia wananchi, unakumbuka serikali walifunga karibu mahospitali 17 hivi kwa sababu ya ufisadi. Pesa inaenda, lakini wale wenye hospitali pia bado wana ufisadi, wanaongeza majina, wanaongeza pesa. Hizi lazima tu kama Wakenya pia tukue angalifu, tuangalie sisi wenyewe, tuone pesa ikifika kwa hospitali, wale wenye hospitali, hiyo ufisadi ikome kabisa. Lakini hii mambo ya pesa kufikia wananchi, hapo ndio tuna tatizo kabisa. Mimi kama yule anaongoza kwa watu wanakaa kwa informal settlement, wanataka pesa mfukoni. Ndio huyu unasikia nasema micro economy, vile hizi vitendo zote inaweza fanyika alafu pesa ifikie wananchi kule chini. Hiyo ndio sasa kama Wakenya ukiongea na wananchi unasikia wanatafuta vile pesa itafika mfukoni.
Wanatafuta.
Na hii ndio shida yetu zaidi hapa Kenya. Ndio maana tunasema lazima tukuwe na micro small enterprises. Tukuwe na vijana vile juzi empowerment. Unaona hiyo Nyota ni kama Uwezo Fund. Lazima ukuwe na kazi kwa vijana, Uwezo Fund na hiyo Nyota.
Kazi kwa vijana.
Hii ni njia moja kuhakikisha kwamba pesa imefikia vijana, na tukisema vijana ni ladies na young men, lakini hizi sio, they are not enough what we are doing. Lazima tukue na zaidi ya hapo.
Ehe.
Mimi ningeonelea kwamba lazima tukue na manufacturing companies kama EPZ. Unaona hii EPZ iko Kitengela huko juu.
Na ni ahadi yake Rais William Ruto ilikuwa kwamba nitawezesha wale ambao ni manufacturers, small scale business people wahakikishe kwamba MSMEs wote wame thrive.
Yes.
Lakini miaka 3 baadaye viwanda na manufacturers wamewezeshwa.
Nilikuwa nataka kuongea ya EPZ. Ukienda pale kuna about 200,000 workers pale EPZ. Na nilikuwa nataka kusema kwamba vitu kama hizo industries kama EPZ ndio saa hizi serikali wangeingatia kwamba wameitengeneza many industries ndio iabsorb hawa vijana wale hawana kazi. Na kufanya hivyo lazima tukue na interest kwa the taxes.
Yes.
Lazima turudishe taxes kidogo chini, kwa sababu tukiwa na taxes kama ziko juu, manufacturers hawataweza kujenga ama hizo companies, na utakuta pengine wengine wanataka kuhama waende kwa nchi jirani. Lakini tuki lower taxes hapa Kenya, tunaweza import goods with the low cost, na hizo goods kama chuma nini itatusaidia sana kuimprove na kujenga hizo industries, ndio hawa vijana wetu saizi wapate usaidizi.
Ehe.
Yeah.
Amelizungumzia swala hilo nikakumbuka Rais William Ruto akitafuta uongozi wa taifa hili alihakikishia wale ambao ni wawekezaji, hapa ndio itakuwa nyumbani, kitovu cha uwekezaji. Lakini saa hizi ilivyo kwa sasa, mataifa jirani katika swala la taxation yapo bora zaidi. Jumba hili ambalo anakuja kuaddress siku hii ya leo limesaidia katika hilo.
Jambo kwanza kabla sijaenda hiyo ni kusisitiza ile nilichokuwa nasema kwa SHA. Ndio.
Nitakuja kwa health.
Nataka niseme hivyo kwa kuwa Mwalimu amesema mgala muue akimpe.
Haki mpe.
Kabla ya SHA ijakuwa kulikuwa na NHIF na ilikuwa ni sheria kwamba huwezi pata huduma kwa NHIF kama uko kwa good standing, na walikuwa wanaangalia at least the last 3 months mpaka up to date uko umelipa kila kitu. Pia hii kwa kuwa